Tunaisha hayo, unaelewa kweli? Maisha ya kunyanyasika, maisha magumu, eh? Unashindwa huko kwenye migodi huko, unashindwa kwenye mazege huko, unarudi na kitu kidogo ambacho hakikizi mahitaji. Umeona? Kaambia ndugu yangu, lakini tembea yani mke wangu kasema, ndugu yangu ukifikiria huwezi kutoboa. Wewe usione watu wanatoboa, usione watu wanaendesha magari, watu wana siri kubwa.
Na kwa kipindi hicho ni nani ambaye alikuwa amemshawishi mwenzake? Tukirudi nyuma kidogo, kati ya wewe na rafiki yako.
Rafiki yangu ndo kweli alikuwa ni kipaumbele sana na hilo swala. Sababu hata ni kipindi cha nyuma nilikwambia kwamba yeye ndo aliniita. Umeona? Bana kuna tukae hivi tuzungumze, yani mipango yote alipanga yeye. Mimi sijui mganga kaka, yani mimi sielewi hata mambo yako, kwa sababu sisi mazingira yetu tuliotoka ni ya dini. Yani mambo sisi hatujui. Yeye sasa ndo ambaye siku hiyo ndo ameniita, amenipa huo muongozo, bado tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi ili tuwe matajiri. Mbona ndo maka tumefikia huko. Basi tulienda, yani nijaribu kwamba kuna vitu fulani hata nimshawishi shawishi hivi. Lakini jamani alikuwa yani jamani anazidi kuniingiza yani wewe usijali, yani maisha yataenda. Kuna maneno mengine akiongea, kwa sababu ananiambia wewe umeona mganga maneno alikuwa anatuambia kuna kitu ambacho cha uongo, na nikifikiria ni kweli kuna vitu ambavyo alikuwa ananiambia pale mganga. Yaani mimi mwenyewe nashangaa, yaani mimi mwenyewe nashangaa hivi vitu amejuaje? Basi tulikuwa tunaenda huku, ila nilikuwa nawaza sana. Sema ndio hivyo ndugu yangu. Basi tumefika mpaka shuka nini kwenye gari, tumerudi zetu, kila mtu kaenda mtaani, mimi nikarudi zangu nyumbani, lakini bado nilikuwa ni bado yani ile swala bado najiuliza sana. Basi kwa nimekaa pale harakati zangu, nimetoka. Nakumbuka ilikuwa Jumapili ile, nimekutana na mke wake yule bwana. Kama kweli kaka, nilishindwa kumwambia chochote. Yaani sikuweza, sababu ni mtu ambaye unaheshimiana naye, ni mtu ambaye anajua, yaani kama ndugu tunaishi familia. Leo hii unakuja kumwambia maneno kama hivyo atakuelewa? Siku nimepanga kweli, yani tena hivi yani nimeelewa kabisa, lakini nilipokutana naye kaka nilishindwa. Sikuweza kabisa.
Na wakati unapanga plani za kumfuata shemeji yako kumtongoza, je, kwa upande wako ulipofika nyumbani pia ulijaribu kuzungumza na mke wako kile ambacho umeambiwa na mtaalamu?
Sikuwahi kumwambia mke wangu, sababu sidhani kama angenielewa. Mke wangu ni mwana, yani ninampenda naye ananipenda kiasi kwamba hata mimi nikirudi sina kitu, ananiambia mume wangu pambana, anayetafuta hela ya halali ipo siku Mwenyezi Mungu atampatia. Kwa hiyo mume wangu, yani narudi sina hata kitu, lakini mke wangu anajaribu kunibembeleza, anajaribu kufanya hivi, anajaribu kufanya hivi. Basi kweli nilivyokutana naye shemeji yangu hata sikuweza, yani sikumdokozea hata hilo swala. Yani sikuweza kumdokozea hilo swala. Lakini cha kushangaza baada yani kama tuseme mwezi, nikaja kuona nyumbani kuna vitu, unajua kuna vile mwanamke anabadilika badilika. Yani zile ule upendo ambao alikuwa anakupenda kipindi cha nyuma unaenda sasa, kama kuna vitu ambavyo vinabadilika hivyo, naona kabisa huyu mke wangu mimi tabia zake sinamjua. Basi mimi nikawa simwekee maanani sana na wenzangu, lakini yule jamaa mimi nilikuwa yani kuonana naye kwanza toka siku tulivyoachana, yani kuonana naye ilikuwa ni nadra sana. Hata nikimpigia simu muda mwingine, "Poa Ibra, nakutafuta sina nini." Huyu jamaa vipi huyu? Bwana, mbona amebadilika na jamaa? Kweli tukaendaenda na kuja kumuona jamani, kila siku yani anabadilika. Umeona?
Na mabadiliko ambayo ulikuwa unamuona nayo huyo rafiki yako ni mabadiliko aina gani? Labda ya kipesa, kimuonekano?
Yaani muonekano na pesa. Yaani leo namuona amevaa kiatu kizuri. Amba ndugu yangu sasa hivi unakula wapi? Mbona hatuambizani? Anambia ndio hivyo hivi na hivi hivi na hivi. Umeona? Yaani aninyoshee maelezo kama kipindi ambacho ndugu yangu vipi? Basi nipe hata hiyo issue. Akamwambia ndio hivyo ndugu yangu, wewe vipi? Yaani hivi. Umeona? Kwa alikuwa aninyoshee maelezo yale, lakini Mimi nikijaribu kurudisha kumbukumbu nyuma, vipi mbona kama simuelewelewi? Na nikikumbuka sasa, kwa sababu sasa nikiwa nikikutana na shemeji, yani siwezi nikamwambia hilo swala, yani inakuwa ni ngumu, yani siwezi. Basi imekuja pindi sasa yule jamaa, yani jamaa yule mpaka kuna wale watu yani ni kule tulipokuwa tunaenda kufanya fanya ile kazi za nini hizi za mgodi kule. Siku mimi nipo zangu hivi, yani sielewi, wa vipi mbona peke yako, yani jamaa mwenzako yani sasa hivi umemuona? Jamaa vipi? Jamani mawe hatari sina nini hivi na hivi. Yani ni watu ambao wananifikishia ujumbe. Umeona? Jamani, yani sasa hivi ipo vizuri sina nini, kama nikifikiria kule masuala tuliambiwa kule, afu nikifikiria na maisha ambayo tunaishi huku nyumbani na wife, naona kabisa mambo yamebadilika, yani sielewelewi.
Na kwa kipindi hicho pia ulipata nafasi ya kuzungumza na mke wako, labda kama kifamilia, wewe na yeye, ujue changamoto ni nini?
Nishazungumza naye sana. Nakumbuka mara ya mwisho nilizungumza naye, nikamwambia hivi wangu sawa, maisha magumu, lakini mbona yale maneno matamu ya kunipa moyo, umeona yale maneno mazuri ambayo ulikuwa unaniambiaga, hata sina yani narudi na sina kitu, umeona, yani sasa hivi umekuwa mtu wa kunifokea. Kaka alichonijibu yani sikuamini. Nakumbuka aliniambia tafuta hela. Kama hela ndio hizi natafuta kila siku, natoka hapa asubuhi, tafuta hela. Yangu nakumbuka kuna siku nimetoka asubuhi, nimeenda zangu mizunguko, lakini narudi pale, ukweli kaka, mtu yani ananukia, mtu yani yupo yani na vitu ambavyo nguo nzuri. Naambia hivi vitu umepata wapi? Ndio hivyo, tafuta hela. Wewe siwezi kutafuta hela, acha nitafute mimi mwenyewe. Mpaka mimi nilishangaa kaka, yaani nilishikwa na butwaa. Inaniumiza sana. Si yule jamaa bwana kaendelea maisha yake, nikipiga simu yani apokei hivyo yani, lakini nakuja mwisho wa siku yani nimekaa narudi nyumbani, mke wangu simuoni, yani sijamkuta pale, lakini alichoniandikia nilikuta tu barua fulani hivi nikaisoma, alichoniambia yeye kwamba mimi nimeenda kutafuta hela, haya maisha mimi siyawezi, maisha haya mimi kila siku kulala na njaa siwezi. Aisee, nililia, niliumia sana. Kwa sababu gani? Iliniuma sana. Ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda, ni mwanamke ambaye tulikuwa tunaheshimiana sana, ni mwanamke ambaye alikuwa ananipa ushauri, lakini leo hii nafika message pale ananiambia mimi nimeenda kutafuta hela na usinitafute. Inaniuma sana. Inaniuma sana.
Pole sana.
Yaani kweli kaka, inaniuma sana.
Na nikurudishe nyuma kidogo. Kipindi ambacho rafiki yako ulikutana naye alikuwa amebadilika kimuonekano pia kipesa. Kwa upande wako, kwa yale ambayo alikuwa anaendelea kwa kipindi hicho mpaka mke wako anaondoka, matokeo ya mganga bado haukuyaona ama ilikuwaje kwaje?
Kwa mimi sababu sikuweza kufanikiwa kutembea na mke wa yule jamaa, sikuweza kufanikiwa. Lakini nakumbuka mganga alichoniambia, anayeshindwa hili sharti, yani kitu kibaya kibaya kitamtokea. Umeona bwana? Yani kuna vitu vibaya vitamtokea. Kuna siku baada ya mke wangu sasa kuondoka, yani unajua unalala mtu na mawazo, unalala yani kichwa hakieleweki. Umeona kaka? Kuna siku nimelala, yani nimeota ndoto kiasi yani ndoto ni mbaya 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 yani kweli, yani mpaka sasa hivi sijajua ile ndoto inaashiria nini. Ni ndoto ambayo imenitisha sana. Umeona? Ni ndoto ambayo niliota, yani kuna sehemu nimepita hivi, Seme ni kama mbele yangu nakuja kuona yani mtu ambaye yani kama jini, sio jini. Nimeishiwa nguvu, lakini yani alikuja tu yani kama vile tuseme kunivamia yani mbele huku. Yani kama akanivamia hivi nikastuka. Kaka, nilivyostuka yani nakuja kushangaa yani nina jasho mwili mzima, yani sielewi, yani hata usingizi sikupata. Nikakaa nikawa nafikiria, naenda kwenye mizunguko yangu, lakini kila siku zinavyozidi kwenda mbona naona kama sielewelewi, yani mwili wangu unazidi kubadilika. Yani mwili wangu unazidi kubadilika. Umeona? Kuna siku nilikuwa najisaidia haja ndogo, ni mkojo ulikuwa unauma, yani mkojo mdogo, nikasema hii UTI kwa sababu tunajua mavoa haya, nikasema itakuwa UTI, kwa hiyo mimi nikachukulia hivyo. Kutokana na mazingira ya hela nilikuwa sina, itabidi sasa kuna kule kijijini kwetu kuna majani fulani hivi yale huwa tunatumiaga sana, huwa tukiumwaga, unaitwa mti gani huu? Mti mwarobaini. Huwaga tunatumia. Basi siku nikasema hebu ngoja kwanza nikachemshe chemshe mwarobaini. Muona kweli nikachemsha siku hiyo kaka, yani kama nilizidisha. Yani kila siku zinavyozidi kwenda, yani kama kuna vitu yani vinanyevua nyevua kwenye nani huku mbele huku. Siku zinavyozidi kwenda ni hivyo. Nimefika hatua kaka, mpaka hali niliyokuwa nayo hapa kaka, nikikuonesha hata hapo kaka, sijui kama utakula, sijui kama utakula kaka. Yaani nikienda kukojoa, sema tu mdogo wangu hapa, nikienda kujua natoka yani mavitu ambayo hayaeleweki kabisa, yani sijui ni nini. Unaenda kukojoa yani ni damu, yani damu ambayo hata sielewi, yani ni damu, yani sio mkojo kaka, ni damu. Yani nikaanza kile nini mpaka napiga makelele, yani inauma, inauma. Umeona huku kwenye hizi nini chini kaanza kama ni fulani, yani vimaji maji fulani hivi ambavyo vilikuwa vinatoka hivi. Basi nikaona wewe basi labda suruali, si unajua hizi suruali tunavaa hizi vijisi, labda ni suruali. Basi nikawa tu navaa vaa tu, unakuta nikaa nyumbani nashinda zangu na bukta, lakini bukta yenyewe ikinigusa ni kama vidonda. Yaani ikaja sasa mpaka nilikuwa sivai tena bukta, yani siku ambayo siku ya kwanza naivai kanga, navaa hizi kanga, kuna vitu fulani nikikaa hivi huwa vinachuruzika. Sasa huku kwenye pembeni pembeni huku huwa vinatoka, yani vinatoka. Nikienda kukojoa ilifika tu huku kote huku na vidonda kaka, huku kote kaka.
Pole sana.
Ni kaka, yani naumia kaka, yani nikwambia hapa, yani ukinikuta natembea kaka ungenionea huruma. Si. Yani hiyo hali imekuwa ngumu mpaka huyu ndugu wangu kuja hapa nyumbani kunisaidia kama kakake.
Pole sana.
Lakini mimi leo hii nikifikiria mbaya zaidi, kinachoniuma mimi ni mke wangu.
Na nikupe pole sana, lakini pia nataka nifahamu kuhusiana na hiki. Mbali tu na hizo changamoto ambazo umezipitia na unaamini labda akawa ni matokeo mabaya wewe kutokufanikisha kile ambacho umeambiwa na mtaalamu. Je, uliwahi kwenda labda kwenye hizi hospitali, kwenye vituo vya afya ukaenda kucheki, labda inawezekana kwamba sio ni matatizo ambayo yanasababishwa na ushirikina, labda akawa tu matatizo mengine ya kiafya. Ushawahi kwenda hospitali, na kama uliwahi kwenda, ni nini ambacho walikwambia?
Yaani nikisema hospitali, sijui hospitali gani nikwambia ambayo sijaenda mimi. Sijui yani ni sehemu gani ambayo sijaenda. Kila ninapoenda naambia mbona huna ugonjwa wote? Naambia sasa ni nini ambayo inachoniuma? Sema una ugonjwa, napima vipimo kwa ma UTI ma nini ma nini. Yaani sionekani na tatizo lolote. Lakini nikirudi nyumbani hapa Mambo yanakuwa magumu kaka, mambo yanakuwa magumu. Yaani kaka, usiku silali, yaani usiku ni sisiri kama kuna labda, yaani si naweza kusema kai kwa samaki afu amegeuzwa. Yaani mkojo sasa hivi ninavyokuambia, ndugu mtazamaji, ndugu mtangazaji, ni vitu ambavyo sasa hivi yani hata mkojo wenyewe.
Pole sana Ibrahim.
Shukuru ndugu yangu, lakini kikweli nimeshazunguka sana jamani, nimezunguka sana yaani si sehemu gani hospitalini, kitu ambacho sijaenda hizi yani ni labda kusema kwa waganga, nilikuwa na wazo labda nirudi kule, lakini siwezi kaka. Nahisi kama nitajiongezea matatizo, nahisi kama nitajiongezea matatizo, sababu ni maumivu ambayo nayasikia hapa kaka. Saa hizi nimekaa hapa hivi nimetulia, lakini kaka, ikifika usiku naumia, yaani ninaumia, hata napiga makelele muda mwingine mpaka majirani hapa kote ameshanizoea. Makelele napiga mpaka majirani wote ashanizoea. Naumia sana kaka.
Pole sana.
Nashukuru.
Okay, sawa. Naona upo na dada yako hapa na natamani nifahamu kutoka kwa dada. Ugumu upo wapi? Kwa sababu huyu ni mtoto wa kiume, wewe ni mtoto wa kike, na naona wewe ndio mtu ambaye unamsaidia kwenye kuhakikisha kwamba anakuwa sawa. Tuanzie hapo, changamoto kubwa kwake ni nini kwa upande wako?
Yaani kumbadilisha, kumsafisha sehemu zake hizi, yani ndio changamoto.
Na ukiwa wewe kama dada, je, ulijaribu pia kutafuta labda ndugu zenu wengine ambao wanaweza kuja kumsaidia na nini?
Na ndugu zetu ndio hivyo, yani hawana hata msaada na sisi.
Ndugu zake?
Ndugu zetu hawana msaada na sisi, maana hatuna wazazi.
Okay, poleni sana. Na wewe ni miongoni mwa watu labda ambao umekaa naye kwa ukaribu pia, kaka yako. Nataka nifahamu pia kwenye mabadiliko ambayo anayo sasa hivi, uliwahi kushuhudia labda chochote kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mpaka kikampelekea katika hali kama hiyo?
Kujia kipi yani?
Na alishawahi kukuambia kwamba alikuwa ashawahi kwenda kwa mganga, mtaalamu, na haya ambayo amemtokea ni kwa sababu ya labda ya masharti kuyavunja?
Ndio.
Upande wako uliyapokeaje ukiwa kama mdogo wake?
Sikuwapokea vizuri.
Ungesogea kwa huku kidogo ili tuzungumze vizuri labda.